Wana makosa ya madeni, wana makosa ya kufuatilia kwa waamuzi, na kuna jingine linakuja. Kuna rais hapa anapigwa chini muda wote, rais wa klabu anapigwa chini na hatoki mbali, hapa hapa nchini kwetu.
Rais wa klabu
Rais wa klabu hapa hapa nchini kwetu. Utajua wewe klabu gani na rais. Wewe una rais, una viongozi wa nani? Muda wote, saa yoyote, miezi haisogei mbele kaka, anapigwa chini. Hiyo mimi nimekupa sana.
kwa kosa gani?
Upangaji wa matokeo.
Wamekuwa wanawafunga sana mpaka wamewachoka.
Kaka, sio kunifunga. Ni kweli Yanga anaongoza mimi kwa kunifunga, lakini mimi ndo naongoza kwa kumfunga goli nyingi zaidi. Kwa nini Simba anafungwa na Yanga? Ushakufuatilia hilo kaka? Wale wanategemea sana wazee wao.
Sawa, nyinyi ni watani, nyinyi na Young Africans ni watani. Na wanasema utani unasaidia kuboresha sometimes soka letu kwa sababu nyinyi na Yanga ni watani. Juzi hapa msemaji wa Young Africans Ali Kamwe alikamatwa na jeshi la polisi kutokana na masuala kadha, sababu pia zilitolewa. Wewe unalizungumziaje hili? Kwa sababu ninyi ni watani, yule ni kama ndugu yenu, kwa sababu nyinyi si watani nyinyi. Hiyo unaizungumziaje hiyo katika wewe ukiwa kama sehemu ya wasemaji pia?
Mimi moja ya kitu ambacho kimenisikitisha sana ni kuona viongozi wa Yanga pamoja na mashabiki wamemtelekeza mwenzao. Nazo picha zake akiwa ndani kwenye mahabusu. Yule hajawekwa gereza, yule kaekwa mahabusu. Na mahabusu ni mtu yoyote anaweza kwenda. Umenielewa kaka? Mahabusu hata mimi na wewe tunaweza tukaenda. Lakini kwa kosa lipi? Kosa ambalo amelifanya Ali Kamwe ni kwenda kumwataki mkuu wa mkoa kama ananiataki mimi. Yaani yale maneno hata mimi huwezi kuniambia na kuweka ndani kaka. Yale maneno sio mkuu wa mkoa tu, hata mimi huwezi kuniambia. Mkuu wa mkoa alichukulia fair. Ambao wamemkamata ni wale watu ambao wanafanya kazi chini ya mamlaka yake. Kwa nini unamtukana mkubwa wetu? Kwa nini unamwongelea vibaya mkubwa wetu? Bwana Mjelajela alikuwa na mdomo sana. Si unanielewa kaka? Kale kafungwa kale. Kalikuwa na kamdomo. Mimi nilitamani hata kangekaa siku mbili tatu hivi. Au ikiwezekana hata ile wiki nzima hizi wiki mbili, ili tukimaliza hii mechi sasa ya marudiano ndo aje. Yule ana kamdomo. Na yule ndo anataka kutuharibia hii mechi yetu. Bro, nakuahidi yoyote ambaye atatia mkono kwenye hii mechi, brother, huyo tunakufa naye. Na kwa pia tunaondoka naye. Yule bwana kamdomo ana kamdomo sana yule.
Pengine kwa kupitia hii situation ambayo imetokea, ninyi kama Simba mna cha kujifunza?
Kupitia hili swala la bwana nani, bwana mfungwa.
Bwana mfungwa nani tena? Mfungwa nani tena?
Siaka kajela jela.
Kajela jela? Nani huyo?
Ah bwana we. Kajela jela ukajui?
Okay, kutokana na nini sakata hili, kuna chochote mtakuwa mmejifunza Simba?
Simba sisi unajua kuna kauli moja ya Haji Sunday Manara, sintoirudia kwa sababu kunukuu nako ni kukosea. Si umenielewa kaka? Lakini ukifuatilia vizuri kauli unapata undani zaidi. Si umenielewa? Haji Sunday Manara kafanya kazi Simba na muda gani? Amefanya kazi miaka mingi klabu ya Simba. Ushakusikia kafungiwa? Amekuja Ahmed Ally kafanya kazi Simba. Ushakusikia tetesi kwamba tetesi zote kwamba anafungiwa? Hajawahi. Kwa nini? Kwa sababu Simba kuna muongozo mzuri, na licha ya muongozo kuna viongozi ambao wamenyooka. Kaka, sisi tuna viongozi wa mpira. Sisi hatuna viongozi wa siasa, hatuna viongozi wa propaganda. Ili uwe Yanga kwanza lazima uwe mtu wa propaganda. Hiyo ndo kauli mbiu ya kwanza. Na ili uwe shabiki wa Yanga lazima ujue kubishana mpaka kufa. Si unanielewa kaka? Na ndio maana ukija ukimwangalia ndugu yangu Mwalimu Yanga anaongeaga vitu vingi lakini point hana. Kwa nini? Kwa sababu ndo kauli mbiu yao ambao wanafundishwa. Wana kesi iko kasi, lakini bado anakuambia tumegoma. Ukiwauliza mmegoma kwa sababu gani? Hatuhitaji bodi ya ligi, hatumtaki sijui Almas Kasongo, mara sijui tunataka pointi 3. Pointi ya msingi mnachokitaka nyinyi ni nini? Hawana. Na mpaka dakika hii bado kesi yao tunawaburuza kule.
Sisi hatujatia ushahidi wetu.
Ndio.
Kwa sababu kwenye mpira hakuna hawa wanaitwa makoma wenye ndoa hawaruhusiwi.
Wanaitwa
Makoma wenye ndoa hawaruhusiwi kabisa kwenye mpira.
makoma wenye ndoa ni wapi?
Makoma wenye ndoa wanajua wao. Si mpaka kwenye interview si mnawahoji? Wanafanyaga interview vizuri na wanasema ndio tuliwazuia. Makoma wenye ndoo, unaingizaje makoma wenye ndoo kwenye mechi zetu? Sisi tuko kwenye mpira. Tupo kwenye tunazungumzia swala la mpira. Tunahitaji kucheza mpira. Hii ni kanuni, lazima tufanye home up ya mwisho. Brother, unamzuiaje mtu haki yake ya msingi? Alafu tunatoka hapo nataka pointi 3 zipi? Okay. Ili tukupe pointi 3, uwanjani ulikuwa na nani? Umefanya nini? Si umenielewa kaka? Na ndio maana ukija kwenye uhalisia wakaamua kumtelekeza mwenzao. Mimi nimeshangaa, yani kweli Ali Kamwe anakosa ile gadi kama hata mimi kaka huwezi kuja kunikamata saa 7 usiku. Hata kama nimefanya kosa.
Ukiwa unamaanisha kwamba
Huwezi kunikamata saa 7 usiku.
gari kivipi yani? Yani amekosa gari kivipi yani?
Kakosa kaka hata kumpigia simu, brother niko hapa. Huo usiku akaja kutolewa.
Pengine huenda alikamatwa labda simu zake zilizuiliwa.
Sio kweli. Unapokamatwa una haki ya kuhoji sababu unanikamata kwa nini? Si unanielewa kaka? Okay, umenikamata kwa sababu hiyo, ngoja nitaarifu ndugu zangu. Ngoja nizungumze na wakili wangu. Si umenielewa? Yule hana wakili, anatupigaga chenga tu yule. Hana wakili mwongo. Hana wakili. Ahmed Ally alikamatwa pale Mwanza. Kama ulishuhudia vizuri ile video.
Ile Sekiseki wakati wanaenda kucheza na Pamba Jiji.
Yeah, kwa tunacheza na Pamba. Alikamatwa, lakini ile ukiangalia ile gari ile Defender haikutembea hata hatua 5. Alishushwa. Kwa nini? Mawasiliano na wakubwa, mawasiliano na mawakili. Kwa sababu gani unamkamata huyo mtu?
Kwa hiyo Ali Kamwe yeye hana mawasiliano.
Hana. Kwani Yanga wana wakili kaka?
Hana wakili.
Yanga wana wakili? Ukiachilia Ali Kamwe tu, Yanga wana wakili?
Usio akina
Yupi? Wewe wakili anashindwa mpaka na mzee Magoma kesi na umliwa kinani? Hapa bwana, hii tufanye kibusara.
iende busara tuitumike.
Iende kibusara itumike. Sasa hiyo kaka, tuna mawakili kweli? Yaani wakili unaenda kwenye kesi ya Bernard unapigwa chini, unaenda kwenye kesi ya Augustine Okra unapigwa chini, unaenda kwenye kesi mpaka ukiangalia yule anamuita Yakuba Songie pia anakupiga chini. Huyo ni wakili.
Kuna hii ya kazi sasa hii mwisho wa siku fukuto lipo juu, kuna uwezekano wakashinda kule au?
Kasi sisi tumewapa jambo hili. Bwana, hawa watu ni kweli wanalilia haki yao, si ndio? Fuatilieni kwenye mafaili yenu. Hawa watu mna kesi ngapi nao? Mkishafuatilia hilo tu, amueni maamuzi yenu. Sasa ukiangalia kwenye makosa ambayo yanafanyika kaka, wana makosa mengi kuliko klabu yoyote hii Afrika au duniani.
Yanga
Wana makosa ya madeni, wana makosa ya kufuatilia kwa waamuzi, na kuna jingine linakuja. Kuna rais hapa anapigwa chini muda wote, rais wa klabu anapigwa chini na hatoki mbali, hapa hapa nchini kwetu.
rais wa klabu
Rais wa klabu hapa hapa nchini kwetu. Utajua wewe klabu gani na rais?
Coast au
Utajua wewe klabu gani na rais?
Pamba Jiji?
Wanasema wewe rais kitu kidogo.
Pamba Jiji
Wewe una rais, una viongozi wa nani? Muda wote, saa yoyote, miezi haisogei mbele kaka, anapigwa chini. Hiyo mimi nimekupa za
kwa kosa gani?
upangaji wa matokeo.
Yaani kwamba timu yake ishinde alafu
Yaani wewe kweli unacheza dabi na Simba, sawa? Yaani unacheza na Simba, maana wale sio dabi kwetu sasa hivi. Kilichobaki ni watani. Unacheza mechi na Simba, alafu eti unamchukua Jobu aende akacheze namba 9. Alafu unaenda kumchukua Musona aje acheze beki. Hiyo mechi au nani? Tamasha hilo.
manake kwamba siku hizi sio dabi tena, ni watani.
Wale
Manake wamekuwa wanawafunga sana mpaka wamewachoka.
kaka, sio kunifunga. Ni kweli Yanga anaongoza mimi kwa kunifunga, lakini mimi ndo naongoza kwa kumfunga goli nyingi zaidi.
Goli nyingi zaidi.
Kwa nini Simba anafungwa na Yanga? Ushakufuatilia hilo kaka? Ushakufuatilia hilo?
Pengine huenda kiwango duni.
Hapana. Simba anapokuwa anaingia uwanjani na Yanga, kwanza anakuwa ni mechi kamesha ya dharau. Sawa? Wale wanategemea sana wazee wao kuliko mchezo ndani wa uwanja. Si umenielewa kaka?
Sijaelewa hapo wazee.
Ukifuatilia vizuri, Simba anapomfunga Yanga basi ni kuanzia goli 2, 3 kuendelea.
Lakini Yanga mechi zote alizopata matokeo ni goli 1, 2, 1. Kwa nini?
Mbona ile mlioshwa 5?
Yaani kaka, hiyo ndo moja ya rais ambaye atakuja kupigwa chini imo ndani yake.
Imo hiyo.
Wewe unanipiga goli 5 na wachezaji wanne kwangu mimi.
Kwamba pale kuna namna ile
Kulikuwa na wachezaji wanne kwenye mikono yake. Yaani wachezaji wanne ambao yeye ndo anawamiliki na tayari wameshaanza, albadili yetu inafanya kazi. Sisi tunamuomba Mungu.
Kwenye mkifungwa mnaenda kuomba.
Sisi tunamuomba Mungu. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, yoyote ambaye amehusika na huu usaliti kwenye hii mechi, kwa sababu Simba kumfunga Yanga goli 5 inawezekana, lakini Yanga kumfunga Simba 5 ni unafiki tu.
Haiwezekani.
Haiwezekani kaka. Aidha kuna kiongozi katema ama kuna mchezaji katema bungo. Si unanielewa kaka? Ndio maana sisi tulichokifanya, yeye Mwenyezi Mungu, hii mechi tunaona kabisa kuna matokeo ya kupangwa. Sasa nenda kaadhibu. Sasa hivi umeona Baleke kwao, Chama kwao.
Alikuwa anacheza Mikocheni juzi kati hapo kwenye yale mashindano yale.
Haya sasa mchezaji mkubwa huyo. Yaani wewe sasa hivi uwezo wa Baleke na mimi anifikia hata kifedha kaka. Baleke kawa mzofu hali ni kwa sababu Tanzania tuna amani na tunaungwana. Yaani unajua Tanzania ni nchi moja yenye unyenyekevu sana. Na namuomba Mheshimiwa Rais aendelee sana na hili jambo. Aendelee sana kudumisha amani.
Amani, kudumisha amani.
Kwa sababu hii ndio inafanya kila mchezaji anakuja Tanzania.
Hiyo nje unakuja sana Bongo hapa.
Yaani mchezaji anatoka zake hivi. Just imagine tunamchukua mchezaji kutoka Senegali, Pape Ousmane Sakho. Leo yuko Raja pale. Usimenielewa kaka? Anapiga mpira wake. We ukifuatilia sana wachezaji wengi na makocha ambao wametoka kwenye klabu ya Simba ni wachezaji ambao quality wametoka kwenye vilabu vyao. Usimenielewa? Achana na hao okoteni okoteni hao. Sisi tunachukua quality player ambaye ametoka kwenye klabu yake kubwa, anakuja kucheza kwenye klabu kubwa, anatoka hapa anakwenda tena kwenye klabu kubwa. Mayele sisi ndo tumempa njia kaka. Na ndio maana Mayele atazunguka atakuja Simba.
Wapi? Mayele anakuja Simba?
Mayele atazunguka anavyozunguka, lazima aje kusalimia Simba.
Niambie.
Yaani kuja kutoa mkono wa baraka Simba lazima. Kwa nini?
Sasa kwa nini
Sisi ndo tumempa hizo baraka.
Sasa kwa nini msifanye
Baada ya wao kumtupia kile kijini, sio na kijini gani kile, sisi tukaenda kukisafisha, tukamwambia njoo.
kijini?
Mdogo, si alisema mwenyewe wamenitupia majini. Sisi tukamwita mdogo wetu njoo, tuna kazi na wewe. Kazi yenyewe ni ipi? Tukamsafisha. Angalia sasa hivi anachokifanya. Juzi Waarabu fitna tulikuwa anampa hat-trick yake. Safi kabisa.
Kafanya vizuri sana kule. Na bado Mayele kiukweli tokea ameondoka Young Africans bado anafanya vizuri sana Afrika.
Ni peke yake. Nitajie mchezaji mwingine ambaye ametoka Young Africans sasa anafanya vizuri.
Hakuna.
Nani? Nitajie. Sisi tuna Popa. Nani wao wanaye mwingine? Sisi tuna Inonga. Nani wao wanaye mwingine? Nani? Msuva?
Suva, yes.
Ah, bro, Msuva anacheza ligi gani? Ligi daraja la 4 huko.
Ni anacheza Iran Iraq nafikiri.
Ligi daraja la 4. Yaani kiuhalisia ukimchukua Msuva sasa hivi ukimleta Simba ama Yanga, labda aenda akacheze Mbeya Kwanza ndo anaweza kidogo akaone.
Hii ambayo inapambania kupanda daraja.
Akacheze Mbeya Kwanza ama wale Ken Gold ndugu zetu wale. Kwa kina Bernard. Kule ndo anaweza akacheza. Lakini eti Simba na Yanga hawezi. Si umeelewa kaka? Sisi wachezaji wetu wote wakubwa mpaka leo wapo. Unamuona bwana Popa yupo kwenye soka, ukimwangalia Inonga yupo kwenye soka. Si umeelewa? Pape Ousmane Sakho yupo kwenye soka. Wachezaji wengi wa Simba wakubwa bado wapo kwenye soka lao.
Banda akachemsha lakini.
Nani?
Abdi Banda.
Abdi Banda. Abdi Banda sikarudi hapa.
Anacheza Mtibwa.
Hajaondoka kwa baraka za Simba. Kama ukifuatilia sio peke yake. Kuna Ramadhani Singano Messi.
Okra.
Si umeelewa? Kuna Ramadhani Singano Messi.
Yes.
Kuna jamaa mmoja naye akaja akafunikwa mashuka hapa kama marehemu. Wakamvalisha jamaa astaghfirullah.
Nani?
Wakamvalisha na kinyago. Kama unamkumbuka kaka. Wakamvalisha kinyago, we mchezaji unamtia kwenye sanda, kwenye jeneza.
Alafu
Alafu unategemea atakupa matokeo kweli?